Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uchunguzi wa BBC idhaa ya Kiarabu umegundua kuwa kampuni za Google na Apple zinawezesha soko haramu la utumwa kwenye mtandao kwa wafanyakazi wa ndani katika eneo la Ghuba. Waokoaji bado wanatafuta watu walionusurika kwenye maporomoko ya ardhi nchini Cameroon. Je, mtu aliyevumbua mifuko hii ya plastiki angesema nini hii leo kama angekuwepo? Tutasikia kutoka kwa familia yake.
Na katika michezo, fainali za raga kombe la dunia kesho nchini Japan. Naam, asiye na mwana na eleke jiwe kati ya England na Afrika Kusini, nani atakuwa mbabe?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Taarifa habari ambazo zinasema ni kwamba mtaalam wa Umoja wa Mataifa ameiambia BBC kuwa kampuni za Google, Apple na Facebook pamoja na Instagram zinawezesha soko la biashara ya watumwa mitandaoni kinyume cha sheria. Hii ni baada ya uchunguzi uliofanywa na kitengo cha BBC cha idhaa ya Kiarabu kugundua kwamba wafanyakazi wa nyumbani wamekuwa wanauzwa kwa njia za mitandaoni kupitia programu tumishi na hashtags kwa urahisi kabisa kupitia simu yoyote ya kisasa. Kuna hata mtumiaji mmoja wa programu tumishi ambaye alitaka kuwauzia waandishi wa uchunguzi wa BBC mtoto mmoja wa umri wa miaka 16.
Napiga simu kuhusu mfanyakazi wa nyumbani uliyetangaza.
Katika eneo la Ghuba, wanawake wanaoajiriwa kufanya kazi za nyumbani huuzwa kwa njia ya mtandao kupitia programu tumishi zilizoainishwa na kutolewa na Google na Apple. Idhaa ya Kiarabu ya BBC imefanya uchunguzi nchini Kuwait na kufichua biashara hii ya mtandaoni ni jambo la kugutusha na kukihirisha. Kampuni kuu ya teknolojia ya Silicon Valley ndiyo iliyowezesha biashara hii.
If Google, Apple, Facebook or any other company is promoting apps like these, hosting apps like these, they are promoting an online slave market.
Ikiwa Google, Apple, Facebook au kampuni nyingine yoyote inatangaza programu tumishi kama hizi na kukaribisha programu kama hizi, basi wanatangaza soko la utumwa kwenye mtandao.
Kundi la BBC limezungumza na watumiaji 57 wa programu tumishi For Sale. Hupatikana kwenye Google Play na Apple App Store. Wafanyakazi wa nyumbani wanauzwa kwenye For Sale pamoja na vitu kama vile magari na TV.
Je, anapata likizo?
Hapana, kusema kweli, sisi wa Kuwait hatuwaruhusu. Sisi wahalifu.
Kundi letu limegundua ukiukaji mkubwa wa sheria za ndani ya nchi na za kimataifa kuhusu utumwa mamboleo na magendo ya kusafirisha watu kwa njia haramu.
Ni vibaya sana kuona jina lako karibu na For Sale.
Wanawake wengi hawajui kama wanatangazwa kuuzwa mtandaoni. Mmoja anaotumia programu tumishi amejaribu kutuuzia kundi letu mtoto.
Unataka ukweli? Achana na nyaraka. Ukweli ni kwamba ana umri wa miaka 16 tu.
Na polisi mmoja anashawishi watu kuvunja sheria za Kuwait.
Usimpe pasipoti yake. Wewe ndiye mdhamini wake. Kwa nini umpe pasipoti yake?
Katika nchi za Ghuba, viza za wafanyakazi wa nyumbani huambatanishwa na mdhamini wao. Hawawezi kuacha kazi au kuondoka nchini bila ya ruhusa ya mdhamini wao.
That's the problem with that kind of system, is that the employer thinking that they own already the worker, but it doesn't, it shouldn't be the situation.
Hilo ndio tatizo la mfumo wa aina hiyo, kwamba mwajiri tayari anafikiria kuwa anammiliki mfanyikazi, lakini isiwe hali hiyo.
Kuwait ina baadhi ya sheria kali katika eneo hilo kuhusu kuwalinda wafanyakazi wa nyumbani. Lakini programu kama For Sale, Instagram na Haraj nchini Saudi Arabia zinawezesha waajiri kuuza udhamini wa wafanyakazi ili wajipatie faida.
احنا حاليا في حرب مع هذه العملية.
Tunakabiliana na tabia hii. Mitandao ya aina hii na utumiaji kama huu itachunguzwa.
هذا الموضوع هذه قاعد نجهز لها صيغ قانونية.
Hakuna hatua yoyote ya kisheria iliyochukuliwa dhidi ya polisi na ule mwanamke alitaka kutuuzia mtoto. Watu wamekataa ombi la BBC la kutoa maoni yao. Hivi sasa For Sale imeondoa lile tangazo kuhusu wafanyakazi wa nyumbani. Wametupa maelezo yafuatayo.
Madai haya ni ya kutisha na For Sale inalaani kabisa. For Sale inafanya shughuli zake kwa njia ya maadili na kwa mujibu wa sheria na kanuni za Kuwait. Serikali ya Kuwait haijatoa maelezo zaidi. Facebook ambayo inamiliki Instagram imetuambia kufuatia uchunguzi tumepiga marufuku hashtag #MaidsForTransfer kwa vile mengi ya maelezo yanakiuka sera zetu. Pia tumeondoa akaunti 703 zinazokiuka sheria. Lakini tumeona mamia Instagram ikitumia hashtags kama hizo zikitumiwa kuuza wafanyakazi wa nyumbani. Programu tumishi ya nchi nyingine bado zinatumia kuuza wafanyakazi wa nyumbani. Haraj ya Saudi Arabia haijatupa maelezo yoyote. Google na Apple zimeiambia BBC kuwa tabia aina hii haina nafasi katika programu zao na kwamba zinafanya kazi pamoja na watengenezaji wa programu tumishi kutafuta njia bora zaidi ya kuzuia harakati kama hizi za kinyume cha sheria kama hizi zilizo katika majukwaa yao.
Namna taarifa njema ni kwamba binti huyu ambaye BBC iligundua kuwa anauzwa huko Kuwait amerejea nyumbani kwao Guinea na kurejeshwa shuleni mjini Conakry wiki iliyopita. Haya maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo basi unaweza kupata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, taarifa hiyo ya usafirishaji wa watu. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Hali ya dharura imetangazwa katika mji mkuu wa India, Delhi, kufuatia vipimo vya hali ya juu vya hewa chafu. Shule zimefungwa na waziri mwenye mamlaka zaidi amesema mji huo umekuwa ni kama chumba cha gesi kutokana na moshi unaofuka kutoka katika moto mashambani na vile vile kutoka majimbo jirani. Shughuli zote za ujenzi zimesitishwa na matumizi ya fataki kupigwa marufuku. Raia wa Algeria wameandaa moja ya maandamano makubwa zaidi yakiwa ni malalamiko ambayo yameendelea kwa muda kuipinga serikali. Maandamano hayo yalipangwa kufanyika sambamba na siku ya kuadhimisha vita vya uhuru, na barabara za mji mkuu Algiers zimejaa watu licha ya kufungwa kwa usafiri wa treni na mabasi. Uongozi wa juu zaidi wa kidini wa Kishia nchini Iraq umelaumu vikali mashambulio dhidi ya waandamanaji na kuonya dhidi ya maandamano hayo ya kuipinga serikali kuingiliwa na mataifa ya nje. Kupitia msemaji wake Ayatollah Ali Sistani ameonya kuwa haifai yeyote katika ukanda wala kimataifa kuruhusiwa kuingilia azma ya raia wa Iraq. Na waokoaji nchini Cameroon bado wanatafuta manusura baada ya maporomoko ya ardhi yaliyotokea jijini Bafoussam magharibi mwa nchi hiyo na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 40. Idadi hii huenda ikaongezeka kwani matumaini ya kupata watu walio hai kwenye vifusi yanazidi kupungua. Tukio hili limetokea baada ya mvua kubwa kunyesha Jumatatu usiku. Wakati huo huo, Rais Paul Biya ametoa salamu za rambirambi kwa familia zilizofiwa na kutoa dola za Kimarekani 34,000 kama kifuta machozi. Beryl Wambani anatusimulia zaidi.
Pascal Ngele anapokea matibabu katika hospitali ya mkoa wa Bafoussam. Yeye ni mmoja ya watu walionusurika maporomoko ya ardhi yaliyotukia Jumatatu mjini Ngwashe, eneo lililoko magharibi mwa Cameroon.
Nilikuwa kitandani mwangu wakati niliona matofali yakitoka ukutani na kuanguka kitandani, na kulikuwa na ufa kwenye sakafu. Nilipiga kelele ili kuwaamsha familia yangu, lakini ni kama nyumba ilikuwa inafunikwa na udongo. Nilijaribu kuvunja mlango kutumia shoka, lakini sikufanikiwa. Nyumba ilibomoka na kutufunika. Ni majirani tu ndo walituokoa.
J'ai perdu quatre enfants là-bas avec ma
Nimewapoteza watoto wanne na mke wangu. Nimesalia peke yangu.
Je me retrouve.
Shughuli za uokoaji zinaendelea, lakini matumaini ya kuwapata manusura inazidi kudidimia. Maporomoko yamesababishwa na mvua kubwa inayonyea katika eneo hilo lililojaa milima na udongo mwepesi kwa zaidi ya wiki sasa. Lakini athari ya mvua haingekuwa kubwa hivi ikiwa sheria za ujenzi zingefuatwa, kulingana na gavana wa mkoa Augustin Fonka Awa. Mwanamke huyu anasema amepoteza watoto na wajukuu wake, na huku maporomoko zaidi yakihofiwa kutokea hapa, anasema hajui pa kukimbilia kwa usalama wake. Mamlaka imeahidi kuwahamisha watu walio kwenye maeneo hatari, lakini bado hawajaamua makazi mapya yatakapokuwa. Huku mvua ikiendelea kunyesha na hofu kupanda kwa Kuhusu kutokea kwa mkasa mwingine, serikali imeingilia kati ikiwataka watu kuondoka katika eneo hilo. Lakini waangalizi wanasema suluhu endelevu linaweza kuwa kutekelezwa kwa sheria. Malumbano haya yakiendelea, mjini Ngwashe watu wanaendelea kuomboleza wafu wao. Beryl Wambani, BBC.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Mtaalamu wa Umoja wa Mataifa ameiambia BBC kuwa Google, Apple, Facebook na Instagram zinawezesha soko la biashara ya watumwa mtandaoni kinyume cha sheria. Makundi ya uokoaji nchini Cameroon bado yanaendelea kuwatafuta watu walionusurika kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika jiji la Bafoussam, eneo la magharibi mwa nchi hiyo, ambayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 40. Na watu wenye ulemavu wa mikono na miguu huenda wakaweza kufanya shughuli zao kwa kutumia fikra, ambapo ubongo huweza kutoa maelekezo kwa mashine ambazo hutekeleza mahitaji wanayotaka kwa kutumia teknolojia. Utaalamu huu umebuniwa na wanasayansi wa Marekani na Uingereza, akiwemo pia Mtanzania ambaye amehusika kufanikisha. Kazi ya mwanasayansi huyo Deogratias Mzurikwao imechapishwa pia kwenye jarida la sayansi la Nature mwezi Septemba. Mwandishi wetu Elizabeth Kazibure amezungumza na Deogratias ambaye pia ni mwanafunzi wa PhD kuhusu teknolojia hiyo.
Kutumia teknolojia hii, mtu ambaye haoni haitoweza kumsaidia. Kwa sababu gani? Tunahitaji kutrigger visual evoked region ya ubongo wa binadamu ambayo iko nyuma, lakini unaweza kuitrigger vipi? Kwa kuangalia, ili macho yaweze kuona ule mwanga, ndio ile region iweze kuwa evoked na kuzalisha hizo signals za umeme wa ubongo. Kwa hiyo ina limitation kwa watu ambao hawaoni, kwa ni kwa ajili ya watu ambao at least macho yanafanya kazi vizuri.
Tanzania ni moja ya nchi ambayo teknolojia ni changamoto. Nini haswa kilikusukuma ukaja na wazo hili?
Kwa Tanzania kumekuwa na changamoto kubwa hasa kwa walemavu ambao wanashindwa kumove au akiwa nyumbani wanashindwa kucontrol vitu ambavyo vinawazunguka kama kuwasha TV au akiwa anahitaji labda la kupata maji ya kunywa lazima amhitaji mtu wa pili kumsaidia. Pia kwa wale ambao wanategemea wheelchair, viti vya walemavu, wanahitaji mpaka mtu kumsukuma, lakini kuna mazingira ambao wanakosa watu wa kuwasaidia kufanya hivi vitu. Kwa kuangalia challenge iliyopo kwa watu wa aina hii, ndio tukaja na idea ya kuwajaribu kuwasaidia kuweza kucontrol movement zao kwa mawazo peke yake.
Akiangalia taa hizi atakuwa anaweza kufanya vitu mbalimbali kwa wakati mmoja au kimoja baada ya kingine.
Mpaka sasa hivi ana uwezo wa kufanya vitu vitano. Kwa mfano kama akicontrol wheelchair, ana uwezo wa kwenda mbele, kurudi nyuma, kukata kushoto, kukata kulia, kupause na kustop kabisa. Kwa hiyo inategemeana na kwa wakati huo anafanya nini, kwa sababu hizi taa zina frequency tofauti. Kwa atakavyoangalia taa ina trigger frequency ya kufanya kitu ambacho anatakiwa kukifanya kwa wakati huo. Kwa hiyo hataweza kuvifanya simultaneous kwa sababu inabidi aangalie ule mwanga. Kwa aweza akaangalia mianga miwili kwa pamoja. Kwa inabidi aangalie moja ndio kile kitendo kitakapotokea.
Na utaratibu upoje kwa tabaka la chini na la katikati watakapohitaji kutumia teknolojia hii?
Kumbuka teknolojia imefanyika Uingereza na Marekani, lakini kwa mazingira yetu ya nyumbani hata watu wenye wheelchair ni wachache. Kwa mimi nimehama nikaja kuanzisha kampuni hapa nyumbani ambayo tunatumia hii teknolojia kwenye kudiagnose magonjwa mbalimbali, lakini bado tunahitaji ufadhili kwa ajili ya kuweza kutekeleza project hizi, kwa sababu ni project ambazo zinachukua muda mrefu, zinahitaji ukusanyaji wa data na zinahitaji kuinvolve watu aina mbalimbali. Kwa ni teknolojia ambayo inahitaji investment kubwa.
Ni Deogratias Mzurikwao huyo. Na familia ya mtu aliyevumbua mfuko wa plastiki inasema angeshtushwa na kusikitishwa kuona jinsi gani uvumbuzi wake ulivyogeuzwa, kwani uvumbuzi wake ulitakiwa kusaidia kuiokoa sayari hii dunia. Mtoto wake Sten Gustav Thulin anasema ilibuniwa ili iweze kutumika mara nyingi kuepuka ukataji wa miti kwa lengo la kutengeneza mifuko ya karatasi. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Ilikuwa ni ishara ya kurahisisha mambo, lakini sasa mfuko wa plastiki unachukuliwa kuwa laana kwa mazingira, tukishuhudia mifuko mingi ikitupwa na watu wengi zaidi wanatambua matatizo inayoweza kuisababishia sayari hii.
Inaishia kwenye matumbo ya viumbe baharini. Tunaharibu bahari.
Inatupwa tu ovyo. Naona inaharibu ekolojia.
Nadhani ni kupoteza muda tu. Nadhani isitumiwe.
Lakini kwa mujibu wa familia ya mtu aliyegundua mfuko wa plastiki, Sten Gustaf Thulin, hili tatizo la uchafuzi wa mazingira halikutakiwa kutokea kamwe.
To my dad, the idea that people would simply throw these away would be bizarre.
Kwa baba yangu, wazo kuwa watu wangekuwa wanatupa ovyo tu lingeshangaza.
Sten Gustaf Thulin alikuja na wazo hili akiwa Sweden miaka ya 1950 baada ya kuona miti mingi inakatwa ili kutengeneza mifuko.
He always carried one in his pocket folded up.
Siku zote alibeba mfukoni kwake ukiwa umekunjwa.
It was just something he had with him.
Ilikuwa ni kitu alichotembea nacho.
So, you know, what we're all being encouraged to do today, which is to take your own bag to the shop, he was doing back in the 70s and 80s, just naturally, because why wouldn't I think he would have been shocked at how wasteful we are now.
Hicho tunashauriwa kufanya leo, kubeba mfuko wako mwenyewe dukani. Alikuwa anafanya hivyo miaka ya 70 na 80. Kwa asili tu, kwa nini usifanye hivyo? Nadhani angeshtushwa sana jinsi tulivyokuwa waharibifu sasa hivi.
People are rushing to use paper bags or cotton bags
Tunadhani mifuko mbadala ni bora zaidi kwa sayari kwa sababu inaweza kuoza, lakini bidhaa hizi zina madhara makubwa kwenye mazingira.
because they use more energy, they
Inatumia nishati kubwa, inatumia maji kutengeneza na ni mizito pia.
and they're heavier as well.
Hivyo inategemea inatengenezewa wapi.
So depending on where they're made, there's an extra environmental impact of transporting them to the shops as well.
Kuna madhara mengine zaidi ya kimazingira kuisafirisha kwenye maduka pia.
Kuwa rafiki kimazingira kwa matumizi mara moja ya mfuko wa plastiki. Mfuko wa karatasi unahitaji kutumika angalau mara tatu, wakati mfuko wa kitambaa unahitaji kutumiwa angalau mara 131 ili uwe na madhara yanayofanana kwenye mazingira, wakati mfuko mmoja wa plastiki ukichakatwa tena. Sten Gustaf Thulin walipata bakshishi ndogo tu kwa uvumbuzi wake ambao alidhani ungeisaidia dunia, asijue kuwa ungegeuka kuwa hivi. Chama Omari Matata, BBC.
Na baada ya mapumziko mafupi tutakuwa na habari za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Zawadi Machibi atakuwa na habari za michezo baada ya takriban dakika 2. Karibu tena habari za michezo sasa na Zawadi Machibi. Karibu Zawadi.
Asante Salim, tuangalie raga. Fainali za kombe la dunia mchezo wa raga nchini Japani zinafanyika kesho Jumamosi. Washindi mara mbili wa kombe hili timu ya Afrika Kusini wanakuana na England mjini Yokohama. Kwa Afrika Kusini michezo na hasa raga ina umaarufu mkubwa ikifuata rangi. Siya Kolisi, mchezaji mweusi wa kwanza kuwa nahodha wa Springboks, amezungumza na BBC kuhusu mchezo wa kesho.
I haven't seen support like this for our team
Sijawahi kuona kuungwa mkono kwa timu yetu namna hii kwa muda mrefu sana tangu mwaka 2007. Ni maalum sana kwetu na sidhani kama mtu aliye nje ya Afrika Kusini ataelewa hii maana yake nini kwetu. Nimewahi kushuhudia kiasi. Najua kesho itakuwa maalum na ya kipekee kabisa kwa nchi yetu.
Kocha mkuu wa England Eddie Jones amesema atachezesha kikosi kile kile kilichocheza mechi ya mwisho na Afrika Kusini, akisema kitacheza bila woga. Leo New Zealand wameshinda nafasi ya tatu dhidi ya Wales kwa 40-17 mjini Tokyo. New Zealand walitegemea kufika fainali lakini wamejikuta wakipata medali ya shaba. Inakuwa ndio zawadi ya All Blacks kwa Steve Hansen, kocha aliyefanikiwa zaidi katika historia ya timu hii. Wakati huo huo, wachezaji wawili wa Afrika Kusini Pieter-Steph du Toit na Cheslin Kolbe wako kwenye orodha kuwania tuzo ya wachezaji bora wa raga mwaka huu. Wengine ni wachezaji wa England Tommy Curry, Alun Wyn Jones wa Wales, Ardie Savea wa New Zealand na Joe Tofati kutoka Marekani. Mshindi atatajwa Jumapili mjini Tokyo. Ligi kuu ya England inaendelea kesho tena. Manchester United wanatumai watafanikiwa kupanda juu katika msimamo wa ligi watakapokutana na Bournemouth, hasa baada ya Marcus Rashford kukutwa yuko fit wakati meneja wake Ole Gunnar alipoeleza kuwa alikuwa na shida ya goti. Rashford aliumia goti wakati anafurahia goli lake la pili Jumatano mechi ya kombe la ligi waliposhinda 2-1 dhidi ya Chelsea. Kama jedwali linavyoonyesha, Arsenal ambao wanashika nafasi ya tano kwa sasa watakuwa nyumbani dhidi ya Wolves na Manchester City wanakutana tena na Southampton siku chache tu baada ya kuwachapa 3-1 katika mechi ya kombe la Carabao. Baadaye Watford watakuwa wenyeji wa Chelsea. Wakati huo huo, kocha wa Liverpool Jurgen Klopp amekiri kuwa hawajapata suluhu ya njia panda yao kuhusu kombe la ligi baada ya kufanya mazungumzo kuhusu mgongano wa ratiba ya mechi wakati wa michuano ya robo finali dhidi ya Aston Villa na michuano ya kombe la dunia kwa vilabu. Liverpool watakuwa Mashariki ya Kati kwa michuano hiyo wakati mchezo wao kati ya Aston Villa uliopangwa kuchezwa mwezi Disemba. Klopp alitishia kujitoa kombe la ligi ikiwa ligi kuu ya England hawangehamisha mechi 8 za mwisho.
Michuano ya CECAFA kwa wanawake itaanza Novemba 14 hadi 24. Timu ya Tanzania Twiga Stars kwa mara ya kwanza inashiriki kutetea ubingwa wake mara ya pili mfululizo. Kwa sasa wakiwa chini ya Bakari Shime, kocha wao, anaendelea na mazoezi kujiweka sawa kabla ya kuingia katika mashindano hayo. Mataifa 8 yanashiriki na Tanzania itafungua dimba Novemba 14 dhidi ya Sudan Kusini katika uwanja wa Chamazi. Mwenyekiti wa chama cha soka wanawake Tanzania, Amina Karuma, ametoa wito wa hamasa zaidi katika soka ya wanawake. Na kwa mara ya kwanza Saudi Arabia imekuwa mwenyeji wa mchezo wa mieleka kwa wanawake, wakati ufalme huo ukijaribu kulegeza masharti yake kuhusu masuala ya michezo na burudani. Lakini wanawake walitakiwa kuvaa mavazi yanayofunika miili yao kabisa pamoja na fulana kubwa. Mcheza mieleka Marekani Natalia alimshinda mpinzani wake Lacey Evans katika uwanja wa King Fahd mjini Riyadh, uwanja mmoja tu kati ya mitatu ambako wanawake wanaruhusiwa. Na kwa habari hizo basi, Salim, ndio tumemaliza michezo.
Asante sana Zawadi Machibya. Naam, twende sasa nchini Ufaransa ambapo ni nchi hiyo ni maarufu kwa vyuo vyake vya elimu ya juu. Wasomi nchini Ufaransa wamejifunza mengi kuhusiana na biashara, uhandisi, usimamizi kupitia ukumbi mwembamba ambao hutumika kama shule. Sasa rasmi shule nyingi imeidhinishwa, ila hii ni ya miujiza. Alex Muridhi anatusimulia zaidi.
Thomas Biaret ana umri wa miaka 18 na anataka kuwa mtaalamu wa kiini macho.
Donc alors là, c'est le double fond, donc c'est l'école de magie où on prend nos cours.
Hii ndiyo shule, anaeleza, shule ambayo sisi husomea.
Alors regarde, l'effet, c'est très simple.
Hii siyo shule ya Hogwarts katika hadithi, lakini ikiwa mambo ya kuzubaisha kwa kutumia mikono yanakuvutia, basi utafaa kuwa hapa.
Le billet est sur le premier brin. Tu vois qu'il est sur le premier, tu tiens fermement. Le premier brin, il est vraiment sur le premier brin. Et si je fais ah yes, les gens,
C'est la magie, ça reste une passion, c'est un peu comme la musique.
Kiini macho ni kivutio cha unachokipenda, ni kama muziki au mchoraji anayependa kuchora siku nzima.
Alexandra Devidie anaendesha shule hii kwa kushirikiana na baba yake. Anasema taaluma hii yake inahusu saikolojia, kuigiza na mazoezi, mazoezi na mazoezi mengi, maelfu ya saa katika mafunzo, na ghafla abrakadabra ni kiini macho.
Tuna stashahada ambayo inatambuliwa na taifa ambayo ni sawa na masomo ya miaka 2 baada ya elimu ya shule ya upili.
Donc on a un diplôme d'État,
Hii inamaanisha ina haki ya kusaidiwa kifedha kama chuo chochote kile cha mafunzo ya sanaa.
toute formation pour les métiers.
Kwa hiyo ni kikubwa.
Lakini mafunzo siyo bei rahisi. Mafunzo ya miezi 3 hugharimu dola 16,000, lakini unahitimu kitaaluma katika biashara iliyo na ushindani mkubwa.
Tu mets le jeu sur l'as de trèfle comme ça.
Kwa kucheza karata pia unaweza kuwa mtaalamu wa kiini macho.
Si tu fais juste ça, hop, ça le fait remonter.
Alex Mureithi, BBC.
Et le dernier, l'as de carreau, tu le mets dessus, tu appuies sur le bouton et hop, il descend. C'est un truc de
Namna nilikuuliza, ukipata nafasi ya kwenda kusoma chuo hicho ungependa kusomea kozi gani ya Mazinga Ombwe? Haya, leta ujumbe tuone nani wa kwanza ametuandikia hapa kutoka Zanzibar. Nadhani ujumbe wa kwanza ulikuja Khalfan Shaib. Asante sana, unasema ungelipenda kugeuza makaratasi kuwa pesa. Na Mim Tata unasema kwamba wewe ungependa kutengeneza watu ili wawe wengi wa kupigia kura upate kuwa rais. Na Jali J Mix unasema kwamba mchanga kuwa wali ili popote wewe unakula tu na kushiba. Asante sana kwa ujumbe wako huo, tuendelee kuzungumzia hili katika mitandao yetu ya kijamii. Naam, na hatimaye nitakuonyesha hii ambayo ni nini? Kutana na baga kwa wale wanaopenda kula. Hii ni baga kubwa zaidi duniani na uzito wa kilo 6. Mwenye mgahawa huu nchini Thailand amesema ukiweza kuimaliza ndani ya dakika 9 unapata zawadi ya dola 300 taslimu.
Haya basi, kwa hadi hapo mimi ni Zawadi Machibya.
Usinisemee, usiniseme kama napenda kula, usinishangae.
Asante sana. Ai, sawa, hii baga imekutamanisha.
Mwisho wa Dira ya Dunia. Usiku mwema, alamsiki na weekend njema na matonge.
Hii baga imekutamanisha naona.